Jana nilikuwa pale Gilgil kwa Utumishi Girls Academy na tulikuwa na changamoto sana, shida iliyotutokea ambayo moto ilitokea katika shule hiyo ambayo wanafunzi 16 walipoteza maisha yao. Mimi jana nilisema na nitarudia, my condolences to the family, condolences to the relatives and friends ya wale wanafunzi 16 tuliwapoteza. Pia wanafunzi saba bado wanaendelea na matibabu, wale waliruka kutoka dirisha na wakapata injuries, wao wako katika hospitali, lakini they are out of danger na wao wanapata matibabu na tunawaombea wapone haraka. Pia ningependa kusema ya kwamba tuko na habari sasa kamili ya kwamba wanafunzi nane kupitia uchunguzi imepatikana kwamba wanafunzi nane wanakiziwa kwamba walihusika na kuchoma hiyo dormitory. Hawa wanafunzi nane tayari DCI amewashika na watapelekwa kotini na watabaki na DCI kwa interrogation kupata full evidence ambayo ilifanyika namna gani.